Kidogo amenifurahisha.
Umepata kama yeye.
Hapana, sio yeye. Sisi ndio tulianzisha, sio yeye. Ila yeye amecheza kidogo leo kanifurahisha.
Kwa hiyo Mzize goli lake lile haujalifurahia wewe.
Yule Mzizi ni dawa hiyo. Siwezi ile goli la kawaida sana.
Goli.
Hata mimi dada yangu ile goli anafunga.
Dada yako au wewe?
Dada yangu. Dada mimi naye. Dada yangu mimi anafunga ile goli. Ile goli sawa. Dada yangu ile goli anafunga Mzize.
Kama goli rahisi.
Rahisi sana. Na kama uongo, na umesikia kama uongo, mwite Irene Uwoya hapa sawa. Mpe mpira anafunga.
Wanakuambia kwamba eti magoli ya Yanga hayana bei ya nyongeza, ila magoli ya Simba mpaka penalty Simba inaelekea kutofautiana.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Kwenye soka magoli ni magoli. Haijalishi kipindi cha kwanza, haijalishi dakika za nyongeza. Timu yoyote inayocheza ikapata faulo ikapata penalty dakika ya nyongeza, maana yake amecheza na pia ameshambulia sana. Na ndio maana amepata penalty. Akiweka kifunga yeye amefunga. Lakini timu yoyote ile kwamba inashambulia kwa ajili ya kutafuta ushindi. Sio nzuri? Kwa ina maana gani? Kwamba Simba watake wasitake. Simba watake wasitake. Simba safari hii sawa, tunasuka timu lakini kombe sisi tunachukua.
Kombe gani wanakuuliza wananchi?
La ligi.
Kombe la
Ligi. Ligi tunachukua. Pima tunachukua hili. Yaani watake wasitake. Yaani watake wana Yanga watake walale makaburini, walale juu ya paa ya nyumba, walale barabarani, wamwage hela kuanzia Mbagala mpaka Temeke.
Mnajiamini?
Sio tunajiamini. Wamwage fedha kuanzia Mbagala mpaka Temeke. Simba tunachukua.
Wanakuambia hivi Mukwala na Ateba ni sawa sawa na Prince Dube mmoja.
Mukwala nani?
Mukwala na Ateba.
Huyo ukisema Mukwala ana goli ngapi?
Mukwala na goli
Ana goli 4.
4.
Sawa. Haya, Ateba ana goli ngapi? Ana goli 5. Jumla goli ngapi hizo? Goli 9. Huyu dudu huyu, maana sio Dube. Kwetu ni mdudu. Huyu dudu suduku suduku si. Ile duku sawa. Ana goli ngapi? Atuambie.
5.
Ana goli 5. Sasa nani hapa forward bora? Ndio maana nimekuambia Ateba pamoja na Waduge hawa ni mamkubwa na mamdogo.
Kwa kwamba wao wenyewe wote lao moja.
Sasa Wamelogwa. Kiuhalisia wamelogwa.
Sasa washaambiwa na aposto.
Hapana, kuna mchungaji mmoja amemwacha, amemsahau. Ambaye mchungaji nchini maarufu sana.
Nani?
Ambaye wanatakiwa waende wakaondoe ile roho ile inasumbua ile.
Mchungaji gani huyo?
Askofu Gwajima. Yes. Anatakiwa waende kwa Askofu Gwajima, yeye ndio ufufuo na uzima. Yeye ndo anafufua. Kanisa lake linaitwa Ufufuo na Uzima. Yeye ndo anafufua. Waende wakafufuliwe na Askofu Gwajima.
Bana, swali la mwisho wetu, sababu zinazokufanya usikubali ushindi wa Yanga.
Sio sijakubali ushindi wa Yanga. Mechi ya leo nimekubali wameshinda goli 5. Kama mimi tu juzi nilishinda goli 5 kule Kagera. Sawa. Kwa hiyo sijasema sijakubali. Wameshinda. Ila nimesema ushindi wao ndio hivyo kawaida.
Kivipi? Sasa hapo ndo nataka uchambue hapo. Kivipi?
Mpira wao wamefanana. Mpira wamefanana. Kikubwa tu Yanga ikapata matokeo. Lakini kwa soka uwanjani wamefanana. Hakuna aliyemzidi mwenzake. Zidi ya Yanga mpata matokeo. Magoli yao yalikuwa hana formula. Jamaa kichamba hugo. Wakichamba magoli yote ni ya kiuchawi. Hamna goli la maana pale.
Hivi timu ambayo inamdufua mtu goli 5 na clean sheet juu na mpira TFF ni Young Africans. Na ndio maana sasa hivi hatutaki kuongea na kiumbe yoyote ambaye hakuna na mchezaji wao hana mpira. Wanaita nini? Wanasema wanasemeje? Kwa hiyo hatutaki kuongea na viumbe kama hao.
Mnazidiwa pointi 1 na Simba.
Sisi hatuangalii kuzidiwa, kwanza tunaangalia nani anayepiga magoli mengi, kwa sababu mtoto wa Mudi ananizidi pointi 1, lakini mimi najua kidume mimi, kwa sababu mimi sibebwi, mtoto wa Mudi anabebwa kama unavyo, mtu anagongwa, mtu anatoka na yani yeye mwenyewe unamdunda mwenyewe anafurahika na kile ulichompa. Kwa hiyo unaona jinsi gani utofauti na watoto wa Mudi ni mkubwa sana. Mimi nashinda kihalali, unaona hata Fountain Gate tuwauliza ndani, hakuna hata mchezaji wala referee nani wale kocha wala msaidizi wala msemaji anayelalamika. Namnyuka mtu kihalali kama goli zote tunaona za Winome za Uyangasule, kama unavyoona Pacome kaondoka na mpira kule. Yani huku hii sisi Yanga tuna kausha kauka nikuvae. Utamkuta Mzize kachukua, mara Pacome kachukua, mara Dube kachukua, mara utasikia Baka kachukua, lakini kwa watoto wa Mudi zaidi ya hawa hakuna mtu mwingine. Huku sisi tunabadilika badilika tu muda wote. Kwa timu ya kwanza Tanzania hii kumduvua mtu goli nyingi 5-0 na kuondoka na clean sheet na mpira wa TFF duniani kote ni Yanga. Na ndio maana nimekuambia huu mfumo wa gusa achia twende tukalikande jitu. Naona kwa Lampish imekuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo hasa mimi naweza nikasema kwa Fountain Gate kamdomo ndo kamemponza, kamdomo.
Gusa achia mechi ijayo dhidi ya TP Mazembe.
Hizi zitakuwa ni Salamu kwa TP Mazembe, nimewaona juzi kula wameingia kanisani wanafanya maombi. Sasa waambieni lile kanisa la kwenda kufanya sio baraka za Mwenyezi Mungu tena atatueleza sala aliipataje pataje, na atatuambia robo finali tunaingia tuingie. Naweza nikasema tiketi ya kufuzu robo finali anayo TP Mazembe, anayo MC Alger, anayo na yule nani watoto wa Ibenga wale, nani wale wale ndo wana tiketi ya kufuzu mimi robo finali. Kwa gusatia hii kaka, ye mwenyewe TP Mazembe ogopi kwanza. Yaani hiyo tarehe 4 na kwenda nampigia pila langu la Winome pale Benjamin Mkapa. Hebu na robo finali mimi naiona mimi kaka kwa pila hili, kwa sababu ndugu zetu kwa shakata lingi moja moja kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza kule, sioni nafasi ya kwenda kufuzu. Lakini mimi unaona sasa hivi nimebadilika, mimi kwenye moja moja sipo, kwenye mbili mbili mimi sipo, kwenye tatu tatu mimi sipo, sasa hivi nipo kwenye tano tano. Yaani sasa hivi tukikutana mwaka mpya tunasalimiana, tunipe tano mwanangu. Sasa mambo ya 5G tunaperuzi namna hii. Kwa hiyo ukimwona sasa hivi bado mtu anataka kuongea na sisi, huyo sidhani kama ana akili zake timamu, kwa sababu mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi mwenyewe kwanza akituona sisi anatuogopa.
Lakini wapinzani wenu walikuwa dhaifu leo hii.
Fountain Gate, kwani wao hujasikia maneno yao walikuwa wanaongea jana hapa kwa wakati wamekuja kufanya mazoezi jioni? Wanasema Yanga akija hapa aje na Panado, sisi tuje na vidonge. Mimi unaona sina hata kipande cha Panado hapo. Mimi nilishamuona huyu kwanza kilichomponza huyu Fountain Gate, kamdomo ndo kamemponza. Yaani yule mchezaji ambaye anasema Yanga, anasema Yanga yeye akiwemo ndani.
Vizuri kaka.
Kama kawaida.
Bana, game umeitazamaje?
Kiukweli bwana, amani ya moyo na furaha moyo umerudi, yani ya kwamba amani na hamna kitu kizuri kama faraja ndani ya maisha. Unapokuwa na faraja katika maisha yako basi unakuwa mtu wa furaha tu siku zote. Kiukweli tulipata tabu, maneno yalikuwa mengi, lakini kwa sasa ni furaha na naamini huyu atajipendekeza safari tumemwandalia goli 13, sio goli 5, goli 13. Nadhani mna goli 13. Na tunaomba Mungu tukajue siku ya chene, siku ya dena uchelewe kukucha. Tunaomba Mungu siku ziwahi kufika na tukutane naye, tunamsubiri kwa hamu na kuhakikishia, umeona uwanja huu wa KMC atakimbia sisi, atatuacha. Yes, tumemkuta kama mwenyeji, lakini hatatuacha sisi, yeye atakimbia uwanja huu.
Bana, uwanja umekuwa una nuru sana kwa Young Africans. Namna ambavyo umemaliza duru la kwanza, lakini vile ambavyo mpo nafasi ya pili na wale waliopo nafasi ya kwanza. Una lipi la kuzungumza?
Yani hii tunawapa kama salamu, si tunakuja lakini si shida so ligi. Shida si ni klabu bingwa. Kwa hapa sisi tumerudisha makali yetu, kikubwa mno sisi tunahitaji klabu bingwa. Huku kwenye ligi sasa tunagusa tu. Wananchi so wa kuzungumzia kwenye ligi. Wananchi wazungumzie kwenye klabu bingwa kwa sababu ni timu bora Afrika inajulikana. Na hii ni salamu tunawapa tu mechi ya leo. Tunasubiria TP Mazembe watatuonyesha walipoficha.
Nawashukuru sana.
Haina.
Hivi timu ambayo inamdufua mtu goli 5 na clean sheet juu na mpira TFF ni Young Africans. Na ndio maana sasa hivi hatutaki kuongea na kiumbe yoyote ambaye hakuna na mchezaji wao hana mpira. Wanaita nini? Wanasema on the match. Kwa hiyo hatutaki kuongea na viumbe kama hao.
Mnazidiwa pointi 1 na Simba.
Sisi hatuangalii kuzidiwa, kwanza tunaangalia nani anayepiga magoli mengi, kwa sababu mtoto wa Mudi ananizidi pointi 1, lakini mimi najua kidume mimi, kwa sababu mimi sibebwi. Mtoto wa Mudi anabebwa kama unavyo, mtu anagongwa, mtu anatoka na yani yeye mwenyewe unamdunda mwenyewe anafurahika na kile ulichompa. Kwa hiyo unaona jinsi gani tofauti na watoto wa Mudi.